Pumziko, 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 pumziko la Sabato limewekwa, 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 limewekwa ajili yetu. Pumziko, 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 pumziko la Sabato limewekwa, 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 limewekwa ajili yetu. Bwana utuongeze imani tupate kuwa washindaji, ili tukapumzike mbinguni, pumziko lile la milele. Bwana utuongeze imani tupate kuwa washindaji, ili tukapumzike mbinguni, pumziko lile la milele. Watakaolifikia pumziko ni wale washindaji, watakaovumilia hadi mwisho kuwa watakatifu. Watakaolifikia pumziko ni wale washindaji, watakaovumilia hadi mwisho kuwa watakatifu. Bwana utuongeze imani tupate kuwa washindaji, ili tukapumzike mbinguni, pumziko lile la milele. Bwana utuongeze imani tupate kuwa washindaji, ili tukapumzike mbinguni, pumziko lile la milele. Je, imani, je, imani, je, imani, je, imani zetu sisi zitaweza kusimama na kuitwa kuwa wafia dini? Je, imani, je, imani, je, imani, je, imani zetu sisi zitaweza kusimama na kuitwa kuwa wafia dini? Bwana utuongeze imani tupate kuwa washindaji, ili tukapumzike mbinguni, pumziko lile la milele. Bwana utuongeze imani tupate kuwa washindaji, ili tukapumzike mbinguni, pumziko lile la milele.
Sijui alivyoniokoa mimi ni mwenye dhambi. Upendo wake ni mwingi unaonipa amani. Ninamjua nimwaminie, tena najua aweza yote. Siachi niliahidi, sitamwacha kamwe.
Mnasemaje kwa waimbaji hawa ambao wametoka kutubariki na wimbo mmoja?
Amina.
Mnasemaje? Basi tunaendelea kumshukuru Mungu, wewe mtazamaji kuungana pamoja nasi katika matangazo asubuhi ya leo na Sabato ya leo. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutokea hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyahanga, Shinyanga, katika halmashauri hii ya Kahama Prince. Tutaendelea kubarikiwa asubuhi hii kabla ya kuingia katika ibada kuu, na pengine tayari kuna kwaya hapa mbele yetu jukwani.
Niseme tu ya kwamba hakikisha katika sabato ya leo, Manase, wewe ambaye uko hapa kanisani Nyahanga, lakini na wewe unayotufuatilia kwa namna yoyote ile, ukiwa unafuatilia matangazo haya kwa YouTube ama unatutazama moja kwa moja kupitia Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania, Rock FM, hakikisha sabato ya leo unaondoka na jambo fulani hivi, unatoka jangwani kwa namna ya kipekee, iwe ni kwa uimbaji, maana leo tuna idadi kubwa zaidi ya waimbaji. Tuna zaidi ya kwaya 15 ziko hapa na zitaendelea kumwimbia Mungu, na hivyo basi hakikisha una jambo fulani hivi ambalo Mungu atazungumza nawe, iwe ni kwa uimbaji ama kwa neno ama kwa program mbalimbali ambazo zitajiri sabato hii ya leo.
Mara baada ya kwaya hii iliyoko jukwani, watakuja waimbaji kutoka majengo ya SDA na hatimaye watakuja Emau Secondary School, nao watatuletea wimbo mmoja kabla ya kuwasikiliza waimbaji wa Ng'ong'ona SDA Choir, na baadaye tutakwambia kile kinachoendelea.
Tubarikiwe.
Maisha yangu kwa mazuri hata mabaya yatokeayo kwangu Bwana, nipe ujasiri tena wa kuyavumilia, nifundishe kushukuru kwa kila jambo Bwana. Nimeona wema wako katika maisha yangu, kwa mazuri hata mabaya yatokeayo kwangu Bwana, nipe ujasiri tena wa kuyavumilia, nifundishe kushukuru kwa kila jambo Bwana. Unaniwazia mema licha ya madhaifu yangu, unanipigania Bwana, nisije dhulika. Umeficha aibu yangu, umenifunika na wema, nitaimba sifa zako, wewe mwaminifu. Unaniwazia mema licha ya madhaifu yangu, unanipigania Bwana, nisije dhulika. Umeficha aibu yangu, umenifunika na wema, nitaimba sifa zako, wewe mwaminifu. Nifundishe kunyamaza, nifundishe kutokulaumu, hata kinywa changu Bwana kisianene mabaya. Nishuke, nishuke chini Bwana, wewe uinuliwe. Nishuke, nishuke chini Bwana, wewe uinuliwe. Nifundishe kunyamaza, nifundishe kutokulaumu, hata kinywa changu Bwana kisianene mabaya. Nishuke, nishuke chini Bwana, wewe uinuliwe. Nishuke, nishuke chini Bwana, wewe uinuliwe. Unaniwazia mema licha ya madhaifu yangu, unanipigania Bwana, nisije dhulika. Umeficha aibu yangu, umenifunika na wema, nitaimba sifa zako, wewe mwaminifu. Unaniwazia mema licha ya madhaifu yangu, unanipigania Bwana, nisije dhulika. Umeficha aibu yangu, umenifunika Maisha yasiyokuwa na matumaini, maisha ya jangwani, ndugu yangu, yanasikitisha sana. Hakuna matumaini pale, hakuna maji na chakula, jua kali mchana, usiku ni upepo, heri nitoke jangwani. Maisha yasiyokuwa na matumaini, maisha ya jangwani, ndugu yangu, yanasikitisha sana. Hakuna matumaini pale, hakuna maji na chakula, jua kali mchana, usiku ni upepo, heri nitoke jangwani. Peke yangu nisingeweza kuzikimbia taabu za jangwani, mwovu shetani hututesa tukimkaribisha. Maisha yangu nimemkabidhi rafiki Yesu. Maisha ya jangwani sasa basi yatosha. Peke yangu nisingeweza kuzikimbia taabu za jangwani, mwovu shetani hututesa tukimkaribisha. Maisha yangu nimemkabidhi rafiki Yesu. Maisha ya jangwani sasa basi yatosha.
Jangwa la njaa,
Yatosha,
jangwa la ndoa, jangwa la huzuni, jangwa la kuonewa,
yatosha, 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 tutoke jangwani, hakuna faida. Tuanze maisha mapya pamoja na Yesu.
jangwa la afya,
Yatosha,
jangwa la uchumi, jangwa la elimu, kukata tamaa,
yatosha, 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 tutoke jangwani, hakuna faida. Tuanze maisha mapya pamoja na Yesu.
jangwa la njaa, jangwa la ndoa, jangwa la huzuni, jangwa la kuonewa.
Yatosha, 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 tutoke jangwani, hakuna faida. Tuanze maisha mapya pamoja na Yesu. Peke yangu nisingeweza kuzikimbia taabu za jangwani, mwovu shetani hututesa tukimkaribisha. Maisha yangu nimemkabidhi rafiki Yesu. Maisha ya jangwani sasa basi yatosha. Peke yangu nisingeweza kuzikimbia taabu za jangwani, mwovu shetani hututesa tukimkaribisha. Maisha yangu nimemkabidhi rafiki Yesu. Maisha ya jangwani sasa basi yatosha.
Mwako uhai, akili pia na nguvu anazokupa kwa maisha yako. Tafakari juu ya wema wa Bwana maishani mwako. Uhai, akili pia na nguvu anazokupa kwa maisha yako. Je, ni mara ngapi Bwana amekutendea wema maishani mwako? Je, umemlipa nini kwa wema wake anaokutendea maishani mwako? Je, ni mara ngapi Bwana amekutendea wema maishani mwako? Je, umemlipa nini kwa wema wake anaokutendea maishani mwako? Wapo wengi kwenye jamii zetu wahitaji msaada kwako. Ukiweza kuwatendea hao wengine, wamtendea Mungu wa mbinguni. Wapo wengi kwenye jamii zetu wahitaji msaada kwako. Ukiweza kuwatendea hao wengine, wamtendea Mungu wa mbinguni. Je, ni mara ngapi Bwana amekutendea wema maishani mwako? Je, umemlipa nini kwa wema wake anaokutendea maishani mwako? Je, ni mara ngapi Bwana amekutendea wema maishani mwako? Je, umemlipa nini kwa wema wake anaokutendea maishani mwako? Je, ni mara ngapi Bwana amekutendea wema maishani mwako? Je, umemlipa nini kwa wema wake anaokutendea maishani mwako?
Wakati wa siku za mwisho, masalia wameitwa wazishike amri za Mungu na imani ya Yesu. Wakati wa siku za mwisho, masalia wameitwa wazishike amri za Mungu na imani ya Yesu. Mche Mungu umtukuze, saa ya hukumu imekuja. Msujudie Muumbaji wa mbingu na nchi. Mche Mungu umtukuze, saa ya hukumu imekuja. Msujudie Muumbaji wa mbingu na nchi. Masalia wanatangaza kuja kwa saa ya hukumu, wokovu kwa njia ya Yesu na marejeo yake. Masalia wanatangaza kuja kwa saa ya hukumu, wokovu kwa njia ya Yesu na marejeo yake. Mche Mungu umtukuze, saa ya hukumu imekuja. Msujudie Muumbaji wa mbingu na nchi. Mche Mungu umtukuze, saa ya hukumu imekuja. Msujudie Muumbaji wa mbingu na nchi. Kila mtu anatakiwa kuwa na sehemu muhimu, kutoa ujumbe wa onyo kwa ulimwengu wote. Kila mtu anatakiwa kuwa na sehemu muhimu, kutoa ujumbe wa onyo kwa ulimwengu wote. Mche Mungu umtukuze, saa ya hukumu imekuja. Msujudie Muumbaji wa mbingu na nchi. Mche Mungu umtukuze, saa ya hukumu imekuja. Msujudie Muumbaji wa mbingu na nchi. Mche Mungu umtukuze, saa ya hukumu imekuja. Msujudie Muumbaji wa mbingu na nchi.
Mnasemaje kwa ibada nzuri ya uimbaji inayoendelea kwa sasa? Ni washukuru sana wale ambao wanatufuatilia Kutokea nje ya nchi yetu ya Tanzania, Jean Lumana kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anasema ya kwamba ibada ya siku hii ya leo ni kana kwamba yuko Kongo ama yuko hapa Nyahanga, namna ambavyo anabarikiwa moja kwa moja kwa hiki ambacho kinachoendelea hapa kanisani. Lakini pia Lamek Wilfred anasema anatupata vizuri kutoka Kiabakari, Musoma, Mara. Yuko pamoja nasi asubuhi ya leo akiendelea kubarikiwa na ibada ya uimbaji inayoendelea kutoka kwa kwaya mbalimbali ambazo tuko nazo asubuhi hii ya leo.
Tunamshukuru sana Mungu kwa waimbaji waliotoka katika jukwaa. Hao si wengine ni Ng'ong'ona SDA Choir ambao wametanguliwa na Emao Secondary School Choir kutokea kule katika wilaya ya Chato, na kabla ya hapo tuliwasikiliza Majengo SDA Choir kutokea kule Moshi mkoani Kilimanjaro na Busungo SDA. Walioko jukwani sasa hawa si wengine ni Muhunze SDA Choir, watafuatiwa na kwaya ya Mzambarauni, hatimaye Bwawani watatubariki kwa wimbo. Endelea kubarikiwa na unaweza kuendelea kututumia ujumbe wa mrejesho, na sisi tulioko hapa Kahama tutabarikiwa sana kusikia kutoka kwako. Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia matangazo haya asubuhi ya leo.
Uamsho na matengenezo vifanyike na watu wote, tutengeneze sehemu zote zilizoharibiwa na shetani, ili Yesu akirejea atukute safi. Uamsho na matengenezo vifanyike na watu wote, tutengeneze sehemu zote zilizoharibiwa na shetani, ili Yesu akirejea atukute safi. Matendo yetu wanadamu yawe safi. Yesu hawezi, hawezi kukaa gizani, yeye ni nuru ya ulimwengu. Tujitakase wanadamu wote, sisi ni nuru ya ulimwengu. Matendo yetu wanadamu yawe safi. Yesu hawezi, hawezi kukaa gizani, yeye ni nuru ya ulimwengu. Tujitakase wanadamu wote, sisi ni nuru ya ulimwengu. Sikiliza ndugu mwanadamu, ya dunia yote yanapita. Heri sasa uchague Yesu awe ni ngao yako. Rekebisha mapito yako upate uzima. Sikiliza ndugu mwanadamu, ya dunia yote yanapita. Heri sasa uchague Yesu awe ni ngao yako. Rekebisha mapito yako upate uzima. Matendo yetu wanadamu yawe safi. Yesu hawezi, hawezi kukaa gizani, yeye ni nuru ya ulimwengu. Tujitakase wanadamu wote, sisi ni nuru ya ulimwengu.
Tujitakase wanadamu wote, sisi ni nuru ya ulimwengu. Ondoka na uangaze, nuru yako imekujia. Tangaza habari njema duniani kote, viumbe na wasikie neno lake Bwana. Ondoka na uangaze, nuru yako imekujia. Tangaza habari njema duniani kote, viumbe na wasikie neno lake Bwana. Piga kelele ndugu, waeleze makosa yao, sema nao kwa pendo, waonyeshe njia ya Bwana, waione nuru ya Bwana, wataokolewa. Waione nuru ya Bwana, wataokolewa. Piga kelele ndugu, waeleze makosa yao, sema nao kwa pendo, waonyeshe njia ya Bwana, waione nuru ya Bwana, wataokolewa. Waione nuru ya Bwana, wataokolewa. Sema na rafiki yako, mwambie na jirani yako, nenda kwa huyo ndugu yako, nena naye kwa pendo, mwambie haraka sana Yesu anakuja. Sema na rafiki yako, mwambie na jirani yako, nenda kwa huyo ndugu yako, nena naye kwa pendo, mwambie haraka sana Yesu anakuja. Piga kelele ndugu, waeleze makosa yao, sema nao kwa pendo, waonyeshe njia ya Bwana, waione nuru ya Bwana, wataokolewa. Waione nuru ya Bwana, wataokolewa. Piga kelele ndugu, waeleze makosa yao, Waeleze makosa yao, sema nao kwa pendo, waonyeshe njia ya Bwana, waione nuru ya Bwana, wataokolewa.